Jamaa anakimbia hivi. Pita na mashoga zako leo nina mapene.
Na mapene pene.
Nimependa hiyo.
Umependa?
Yaani unajua ukisikia haraka haraka huwezi kujua ni Kiswahili.
Yeah, unaweza kujua kinani fulani. Unajua mpwa, wakati Tanzania tuko kwenye mchakato wa kuzipiga vita amapiano, Lui aliziba masikio.
Eh. Eh. Eh.
Unajua eh?
Eh.
Akasema wanangu nyewe endeleeni kubonga. Akaziba masikio, akawa hajui chochote kinachoendelea Tanzania kwa sababu yeye ndo alikuwa anazichapa ile kinoma noma na zikachukua hadi tuzo.
Eh.
Umeelewa?
Hadi tuzo.
Hey, say. Say pale kuna chata letu la Tanzania tumeliweka pale.
Noma mno.
Umeelewa eh? Na Lui amezigonga ile kinoma noma kwa sababu ukisikiliza oya zile Selema Popo ilichapwa yani mwanangu mpaka Uingereza huko, all over the places, ukienda sehemu zote mwanangu ilikuwa ni vurugu valala.
Mm. Bwana, hiki ni kikao cha kamati kuu ya burudani ya The Industry na hapa tuko na Lui.
Louis again.
Lui, haujaja kwenye interview, umekuja kwenye mazungumzo tu.
Story.
Yeah. Sisi watu tunafanya hivi ili mradi ku lift game yetu kuipeleka juu zaidi.
Yeah.
Na leo tunajaribu kuangalia, tunajua unaimba muziki tofauti, hii ya mapiano ni by the way tu.
Mhm.
Lakini una aina yako ya muziki tofauti.
For real.
Tangu ambapo nilikuwa naanza kukusikia.
Yeah.
Tunajaribu kuangalia aina ya muziki wako. Tobo lake liko wapi? Liko kwetu kweli Tanzania ama kuna sehemu ambapo unalenga? Tutakaa hapo na mengine tutaulizana, lakini tunajaribu kudiscuss hapo tuweze kukaa hapo.
For real.
Karibu sana. Huyu anaitwa Suzette Mackenzie.
Thank you. Okay.
Tunamuita bonge la toto.
Si unaliona?
Tunaliona toto limesheheni.
No.
Toto moja dogo hivi, yani likikua tu lina uhakika kwa shangazi.
Ambapo lazima ipitie idara hii.
Inabidi. Huyu anaitwa Daboy, mimi ni Sogi. Karibu sana Lui, wewe ni mjumbe pia. Tunajaribu kuangalia kwa sababu muziki tunajua ili mradi watu waweze kuenjoy. Muziki ni kama sinia kubwa hivi la biriani ambapo unakuta kuna mayai, kuna nyama, sijui kuna kachumbari,
For real.
Ndizi kidogo.
kuna ndizi, kuna yani vitu vingi vingi hivi. Sio ile jamani ya mapiano watu wote bu, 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 bu.
Yeah.
Tunahitaji na singeli ziwepo.
For real.
Tunahitaji aina yako ya muziki iwepo.
For real.
Karibu sana, tuambie kwanza unajiona wapi kwenye hii game?
Kwanza nashukuru sana kwa kupata hii nafasi. Mimi the way ninavyojiona najiona siwezi unajua kuna ile swali kwamba unajiona wapi, najiona mbali sana. No, mimi sijioni huko, mimi najiona way tofauti kabisa. Kwa sababu tangu nilipoanza mimi nakumbuka the time ambao ninaanza kuimba Kiingereza nishaambiwa sana usiimbe Kiingereza, hamna mtu anakusikiliza bongo hapo. You get it? So at this moment mimi najiona wa tofauti kwa sababu nimeweza kuunda genre mpya ambayo inaitwa Afro Bongo na vijana wengi sasa hivi wanaitembelea hiyo genre. Like mtu anaweza akafanya kitu akakiita Afro Bongo. So mimi ndio maana nasema najiona tofauti kwa sababu nimeichukua Bongo Flavor, nikachukua Afrobeats, nikachanganya, nikaunda kitu ambacho kinaitwa Afro Bongo. So watu wengi wanaichukua hiyo, wanatembea nayo. So mimi najiona huko, yani najiona katika those phases ambazo ziko tofauti kwenye sphere tofauti.
Ni mara yangu ya kwanza kukusikia, nilihisi sio Mtanzania kabisa. Nilidhani labda ni Mkenya hivi,
Au Nigeria.
South Africa hivi.
Nigeria, yani kama Hennessy, yani na aina fulani ya melody ambazo sijazizoea zoea, sound tofauti.
Ukajua da.
Au labda hapa mimi naweza nikawa na nani, hebu ngoja kwanza, unajua ile mapiano imechanganya changanya na imechanganya watu, sio? Hem kidogo tu tuburudike na Hennessy kidogo sana. Alafu ili mradi tuweze kwenda sawa. Yeah.
Hennessy kwa maana ya Heni?
Goma lenyewe.
Heni?
Yani maneno mimi kabla ya S2kizzy maneno ambayo yako humu.
S2kizzy bana ni yako humu ndani.
Umewahi kuwa kwenye mapenzi mpaka sasa?
Sasa wewe video uliiona, lakini pale mwanzoni yule mdada. Oya, Hennessy kweli kweli ujue. Oya, mimi ninavyofahamu ni kwamba Lui, mara mwisho wakati nakutana naye, unajua tumekutana kama mara mbili hivi na Lui akiwa anajitafuta akajipata, sasa hivi yuko hapa, umeelewa?
Yeah.
For real, for real.
Aya, ulikuwa una hasu sana na S2kizzy, ni mwanao sana.
Yeah.
Yani mpaka mnakuja kutoka, yani S2kizzy ni mtu muhimu sana. Niliwahi kupiga naye interview S2kizzy akasema bana da Lui is my G, unajua eh?
For real.
Yeah, nini ambacho kilitokea? Yani transition ilikuwaje? Kwa sababu S2kizzy nafahamu ni mbongo flavor sana.
Mhm.
Alafu ukaja na sound mpya kabisa kiasi ambacho mpaka Sogi mwenyewe alijua kwamba huyu jamaa sio Mtanzania.
Sio mbongo.
Yani
Yaani imagine hii ngoma ungesikia ni from nowhere pa.
Yeah, Nigeria.
umeona hiyo transition ilikuwa ni ya aina gani? Yani ni nini ulikuwa unawaza mbali na kuwa na mwanao S2Kizzy, yani mnapambana like mnatengeneza music, kuna time mpaka uliwaza urudi Mbeya mwanangu. Umeelewa?
Yeah.
Imekuwaje yani?
As I said mwanzo, mimi napenda kufanya vitu ambavyo ni actually kwenye sphere tofauti. Nimekuwa muda mrefu nikifuatilia mabrother ambao wamekuwa wakifanya mziki, you get it?
Yeah.
Na nimekuwa nikisikiza the same same sounds all over and all over tangu nipo shule, nimemaliza shule, naingia chuo na hizo sound ni zile zile. Mwisho wa siku mimi ni mtu ambaye nilikuwa napambania hilo jambo, as you said, nilikuwa na hustle. So mimi na S2Kizzy tulikuwa na ile notion ya kwamba oya, we have to do this thing differently.
Yeah.
S2Kizzy alikuwa anapenda sana the way Mustard on a Beat anafanya vitu. You get it? Anapenda sana wale watu wa West Coast, yani Wanyamwezi wanafanya vitu.
Yeah.
So mimi na S2Kizzy tulivyokutana tuka click the ideas kwamba oya, kwanza sasa hivi tunaanza kuimba hivi. Sasa S2Kizzy akakuta mimi napenda kuimba Kiingereza, napenda yale mabeat, na S2Kizzy alikuwa hana mtu wa kumpa yale mabeat. So at the end of the day tuka click kwamba zile beats zake alikuwa anatengeneza ananifikiria mimi. So mimi na S2Kizzy tulikuwa tunajifua bila sisi wenyewe kujua.
Basi ukujua, of course.
At the first time S2Kizzy anakuja kukutana na Country, Country alimpenda S2Kizzy kwa sababu ya aina za beat ambazo mimi ananiproducia. Ikawa ni rahisi kwa S2Kizzy kwenda kukutana na OMG kipindi hicho, Salmin Swag, Solunya na yeah.
Yeah.
Ikawa ni rahisi kwenda pale, ikawa ni rahisi kwa S2Kizzy kwenda kwa Switch Baba.
Yeah.
Switch, kwa sababu Switch kulikuwa na ile sound. So ukiangalia hii generation ya huu Unyamwezi ni mimi na S2Kizzy ndio ambao tumeanza. Watu walikuwa wanaifanya, wakina Makamua walikuwa wanaifanya, lakini wanaifanya kwa Kiswahili, you get it? Kuna mtu anaitwa Nemo walikuwa wanaifanya, lakini wanaifanya fulani, you get it?
Demo, yeah. Yeah.
Wakina Jocelyn wanaifanya, lakini wanaifanya fulani.
Yeah.
So mimi nikasema okay, mimi bana naweka 100% Kiingereza. So nikawa ni rahisi kwangu mimi kuitengeneza Hennessy. Hennessy ukisikiza mara ya kwanza hutojua kama hamna sehemu ambayo nimeimba Kiswahili.
Yeah, yani.
So mathematics yake sijui mimi mwenyewe sielewi binafsi. So mimi na S2Kizzy kwa sababu tulikuwa tuna chemistry moja noma, nikasema okay fine, tutengeneze kitu ambacho kinaitwa Hennessy. Na Hennessy ni vibe, ni goma fulani la watoto, goma fulani la club, goma fulani la watu. So kukutana nalo unasema okay. So ni mfumo fulani ambao ulianzia mbali kidogo. Ni nasema ni chimbuko fulani ambao tulianzia mbali kidogo kwenye kulitengeneza for real.
Hiyo ndio ikapelekea ukapata management ambayo basically haikuwa Tanzania.
Hapana, mimi nilianza kufanya mwenyewe, kuhustle mwenyewe, na management ambao haikuwa Tanzania ilipenda kwa sababu target yake ilikuwa ni kumchukua msanii kutoka Tanzania na kumpeleka international.
Okay.
So kwangu mimi ikawa ni rahisi kwa sababu nafanya zile nyimbo ambazo wao wanaweza wakazielewa at the same time. Kulikuwa na wasanii wa Kiswahili ambao wangeweza kuwachukua at that time, lakini kuwapush wasanii ambao wanaimba Kiswahili tupu. Sasa hivi wewe Zimbabwe, chukua msanii ambaye anaimba Kizimbabwe. Umeelewa? Afu utake aende duniani. Atahit kama Makirikiri let's say, lakini kuna namna ambayo itatokea.
Kutoboa ni ngumu.
Yeah, so for me ikawa ni rahisi kwa sababu ya lugha. For me ikawa ni rahisi kwa sababu ya naelewa kile ambacho wanafanya kina Wizkid, at the same time naweza nika deliver the same same thing.
Yeah.
So ikawa ni rahisi kwangu na wakapenda uchapakazi wangu, wakapenda, so tuka click mwisho wa siku.
Yeah. Mayunga alikuja alisign record deal, record label deal na Sony, if I remember.
Yeah.
Wakashindwana. Mayunga akarudi Bongo, anaendelea na mitikasi yake, lakini ukimcheki tu physical appearance ya Mayunga unaona kabisa amekuwa very very disappointed na ile deal ambayo alisign.
For real.
Kuna Vanessa na wengine wengi sana ambao wamesign hizi deals za nje zimekuwa zimeleta tabu. Wewe pia ukaingia kwenye deal kama hiyo. Ugumu mnapitia ugumu gani? Kwa sababu sasa hivi tunaona hauko nao hiyo record label. So utakuja kutuambia baadaye ni nini ambacho kimetokea kati yenu.
Unajua unapokuwa msanii unakuwa desperate. Like umeshazoea kuamka asubuhi muda wote upo Tanzania. Ukienda umezunguka, umeenda Masaki, umesafiri umeenda Nairobi, lakini uko pale pale. Ni tofauti na kufanya muziki. Unajua ukifanya muziki unakuta uko pale pale. Like the same same radios, the same same shows, unapata the same same grounds. Mwisho wa siku unavokaa chini na kumwangalia Wizkid unatamani kuwa kwa nini mimi nisiende Madison siku nikauze pale, kwa nini mimi siku nisiandae tour ya universities ambazo sio za Kitanzania nikafanya.
Yeah. Yeah.
So kwenye kufikia hilo lengo hatuwezi wenyewe bila nguvu za label, kwa sababu label na label zina ile association kwamba mimi label yangu inaweza kujuana na label ya Burna Boy.
Yeah.
Let's say Empower au Empire. Empire inajuana let's say na Tyga, alafu Sony labda inajuana na Chris Brown. Kwa hiyo ni rahisi kwa Chris Brown na Tyga kufanya kazi.
Yeah.
Ukiwa na label ni rahisi. Ukiwa haupo chini, haupo under label, itakuhitaji utoe hela nyingi sana, upambane sana, au una connection na mtu ambaye yupo katikati. So unapokuwa desperate unaingia kwenye ile label, unakuwa haujui nini ambacho kipo mbele. Unakuja kukutana na vitu ambavyo unaingia madeni bila wewe kupenda yani. Kwa sababu itakulazimu sasa uishi katika maisha fulani ya kistaa, unajua, utoke, uweze ukawa unatembelea paso tena. Itabidi unaonekana, kwa sababu juzi umeonekana tumekuona uko Friends, unakula bata Friends na wasanii fulani wa Friends. So ili wale wasanii waje kwenye page yako wakuone kwamba upo katika level zao na kupe respect ile ile, ni lazima wakuone na wewe upo kwenye range.
Yeah. Kuna status fulani hivi.
Yes, sasa hiyo status sometimes unakuta labda muziki wako hauuzi, haufiki hapo. So inakubidi wewe uingie na lebo yako agreement wa kukopesha maybe gari, nyumba na nini na lifestyle fulani. But utakata hizi hela kwenye kitu ABC. Unaingia madeni bila wewe kupenda na kujua.
Da.
Sasa unakuta unapoingia madeni unaishi ya maisha mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, ile gari umeichoka, maisha yako yamechoka, nyimbo zako umetoa nyimbo nyingi, hela zinaingia lakini hela zinakatwa percent kubwa. Hapo sasa ndo unapoanza kuwaza, unaona sasa mimi sitaki tena hizi mambo.
Ulikuwa unakata percent ngapi?
Hapo siwezi nikasema mimi binafsi jamani.
Uwezi ukasema, lakini ilikuwa ni kubwa sana. Ilikuwa unakata kwa sababu walikupa a certain amount of money, on which record labels nyingi wanafanya hivyo. Wakisign msanii, probably wanakupa a certain amount of money ya kuendesha maisha yako and then they cut a certain amount.
Yeah. Uwe kwenye muonekano unaotaka wao.
Wewe ulikuwa unakatwa kutokana na ile hela waliokupa au ni yale makubaliano ya awali kabisa kwamba katika kila nyimbo yako ambayo itakuwa produced chini ya record label utakuwa unakata kiasi fulani?
Of course mimi na lebo yangu tulikuwa na agreements tofauti ambazo siwezi nikazidiscuss hizo agreements kwenye media hivi. Lakini actually lazima kuna percent.
Kwa elimu Louis, ili mwingine ajifunze.
Yeah, kwa elimu ambayo, yes, kwa elimu ambayo unawapa watu wengine ni kwamba usije ukafikiria umeenda kusign record label hata kama ni mtu binafsi anakuwekezea. Yule mtu atakwambia bwana sikia, mimi nitakata asilimia yangu let's say 70 au 50 au 60. Kwa sababu gani? Ninakulipia videos, nakulipia kodi, nakulipia hiki, kwa sababu right now hauingizi hela. So mimi nitaendelea kuinvest hivyo. Zikianza kuingia maybe shows au endorsements au umepata shows kubwa let's say uko nje, bado mimi nitachukua asilimia yangu 60 kwenye hicho ambacho kinaingia. Sasa let's say umeingiza milioni 20, asilimia 60 ya milioni 20 tunaweza tukapiga hesabu haraka haraka, inaweza kama labda milioni 12 something. Milioni 8 inayobakia ndio ya kwako. Na hiyo milioni 8 sio kama ni ya kwako sasa. Inategemea kama wakikata asilimia 60 yao walichotumia. Ushaelewa kwa kilichoingia, hiyo 8 inayobakia sasa huenda napo kuna percent nyingine ambayo itakayokatwa.
Ikakatwa.
So unakuta we take home una sign milioni 20, take home ni milioni 2. Let's say inawakuta watu wengi sana. Sasa tusipige katika gap ya milioni 2, tupige kwa wasanii wakubwa ambao wanaingiza labda let's say dola 300,000, dola 400,000, dola milioni. Kuna kuta take home ni dola 40,000. Off. Sasa piga hesabu msanii kama let's say kama Davido au Wizkid anapata milioni 40. Inakuwa ni kama shilingi 5,000 kwenye laki.
Yeah. Yeah.
You get it? So ni vitu ambavyo kila msanii anatakiwa awe navyo kwenye kila deal na kila label ambao unaingia.
Ulikuwa kwenye 360 deal na hii record label? Nikisema 360 deal maana yake kwamba ina maana kwamba record label own is kama they own you.
Jamani, mnanifuta na
Yani 360, yani kila kitu, yani wewe kila kitu
Chochote.
Yaani hata ukicheka ni ya
from
Yeah.
kwao.
ni ya kwa yani every Cardi B yuko kwenye 360 deal. I think with Atlantic Records, I think kuna baadhi ya wasanii wengi sana walikuwa kwenye 360 deal na record labels kubwa huko nje, na inakuwa inawapa ugumu. Wewe unaweza kuona msanii anafanikiwa na mihela na nini, anapata endorsements, lakini trust me,
Kumbe bwana.
Anateseka.
every cent anayoipata yeye inaenda kwa record label, because unapo sign to record label unashangaa anakupa labda dola 250,000.
Yeah.
Naelewa 200 yeah, take it, it's yours.
Hebu jibrand.
Unamaka unaona wakipata deals wananunua private jets, wana throw out money, strippers, buying Lamborghinis and whatnot, but they have to take back that money because they're in a 360 deal. That means percent ambayo unaipata ni ndogo sana.
For real.
Sasa kwa wewe Louis, were you in a 360 deal na hawa watu?
For real.
Actually, when you say something about 360, kwangu mimi naamini ni ile kwamba lebo inakufanyia kuanzia distribution, inakufanyia sijui
360. Yeah. Promotion, video.
I mean distribution, inaku manage, inakufanyia publishing.
Yeah. Yeah, nakutafutia pia endorsements na nini, everything.
You get it? Inakutafutia those things, yeah. So mimi nilikuwa kwenye hiyo deal, yes, kwa sababu walitaka mimi nikae katika a point of where I'm focusing on my music, of which ni kitu kizuri sana. Kwa msanii utakuwa tu uamke asubuhi, ingia studio, record ngoma, we vitu vingine tuachie sisi. You get it? Yeah. So kwa wasanii wengine I think it is the same, ila kwa wasanii wengine, let's say kama Burna Boy ana label yake ni Spaceship. You get it? So watu kama wale wanaingia na deals na makampuni makubwa, let's say Warner, au wanaingia maybe na something else. Kwa wanavyoingia pale anaingia maybe Spaceship na Warner.
Na Warner, yeah.
Sio Burna Boy. Burna Boy anaweza kama bwana, mimi ngoma yangu hii last last naitolea Spaceship kama single, lakini Warner mimi nawapa albums. Umeona, sometimes deals ziko hivyo. Kuna mwingine msanii anaingia tu mazima, yani kwamba bwana jamaa bwana, mimi ni kila kitu ni nyinyi mtakavyoamua.
Yeah.
I get it. So yeah.
Sasa mlishindwa na nini?
Unajua Louis mpaka jina kabadilisha.
Yeah.
Ya Instagram.
Yaani kitu ambacho kiliwafanya mshindwane, point kwamba Louis ana accounts mbili za YouTube right now. Kuna account yake ya kwanza ambayo ina hiyo Hennessy, Mapene na nini na nini, so many songs with a lot of subscribers, with a lot of viewership. And right now ana account nyingine ambayo I think ina subscribers 460 na kitu kama sijakosea right now. Ina nyimbo tatu, ambapo mbili ni hiyo ambayo iko na DJ na mapiano za dakika 6 visuals, yeah.
Ni mpya.
And then hiyo moja ambayo ni mpya ambayo inaitwa Wet. It's more like an R&B Afro something type of music.
Yeah.
Sasa inakweje mpaka inafika level Louis hawezi tena kuhandle page yake mwenyewe ya YouTube ambayo ndio imemuingizia, ambayo imefanya Watanzania tumfate, tumjue na tusikilize nyimbo zake?
Yanatokea yale akiba yale.
Unabadilisha paka na jina.
Alijiuza.
Yeah. Sasa ndo tutaka kujua mmeshindwana wapi, kwa sababu 360 deals can be a good deal kwa msanii ambaye ni chipukizi.
Alijiuza.
Inaweza kumsaidia kufikia katika sehemu fulani. Maana umeona kuna wasanii kama kina Tory Lanez wanajitahidi sana kujitoa, kujinasa, yani wawe independent artists, wasitegemee record label.
Record label, yeah.
Na wakifanya hivyo wanapigwa vita kubwa sana.
Yeah.
Yani mpaka unamwona Tory Lanez yuko gerezani, usidhani tu kwa sababu kuna issue yake.
Ni michongo.
Kuna vitu ambavyo vinaendelea behind the scene ya kutaka kujinasua na kuwa independent. Sasa Louis, mmeshindwana vipi mpaka kijana wetu Mtanzania unahangaika hivi na unateseka mpaka kuna baadhi ya miziki ambayo huwezi kuiplay hapa? Umeingia, the first thing you said was some of the songs cannot be played.
Yeah.
All right? Inakuweje mpaka inafika huko?
Actually, tuseke neno notion ya kuteseka, hata mimi siteseki.
All right, good.
Okay, I'll actually tell you something. Mimi hatuna naweza kusema hatuna utafaruku wala ugomvi, ila ni kupishana. Unajua kuna tofauti kati ya mtu kugombana na mtu na kupishana. Mimi naweza nikasema kwamba kama mnakumbuka hii Hennessy na hizi nyimbo zote zimetoka chini yao. You get it? Na ilikuwa under the good watch kama nilivyosema mwanzo, unapoingia kwenye kitu, hata ukipewa ule mkataba, bwana, sign this agreement, unakuwa hauangalii kwamba bwana, mimi nataka tu sign, kesho nianze kushuti machupa, nifanyaje, uende, unajua unakuwa na ile desperate. Ni kawaida kwa kila mtu na mtu huwezi kujilaumu kupitia hiyo phase. Kwangu mimi ilitokea hivyo. Baada ya kutokea hivyo, mwisho wa siku nikaanza kujiona mbona mimi nina plan zangu, nataka kufika sehemu fulani, alafu mbona kama plan zangu kama haziwekwi mezani, zinaenda lakini sio za kwangu.
Haziendi.
So umenielewa? Kuna hiyo tofauti kama mtu anaamka asubuhi ana kitu kichwani, bwana, mimi leo nataka niende Morogoro, lakini Morogoro nitakapopita mimi nataka nipite Bagamoyo. Umeshanielewa? Ila mimi ambaye nataka niendeshwe nifike Morogoro, sitaki Bagamoyo, nataka nipite njia hii ya kawaida. Hii ndefu, sababu nina maana yangu. Sometimes nataka nipite pale nione wanyama, nifanye hiki na hiki na hiki. So unakuta dereva anaamua cha kwake, na unajua inavyotokea baadaye dereva akiamua kupita hivi mnaweza mkagombana. So mimi nikaona okay fine, jamani, naomba nijiweke pembeni kidogo to discuss hizi matter, kwa sababu mwisho wa siku sielewi mambo yanaenda vipi. Kuna kujiweka pembeni ikachukuliwa tofauti kwamba you're not grateful sasa hivi. Yani sasa wewe umeona kwamba tumekuchukua sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sasa hivi au hauna heshima, hauna adabu. Of which sio kweli. Mimi kama ukisema sina adabu, sina heshima, hamna sehemu yote ambayo nishai kuongelea kuhusu lebo yangu. Kama kuna hiyo video ipo sehemu ioneshwe. Sijai kuongelea chochote kuhusu lebo kama nimegombana. Kila napenda kwenye interview najitahidi kukwepa yale maswali na vitu kama hivyo. Kiukweli sina ugomvi binafsi. Kama ugomvi upo basi ni upande ule mwingine, lakini sasa hivi at this moment tunajaribu, unajua, na kiukweli siwezi kusema kwamba sija lose upande mmoja, una lose, lakini Mwisho wa siku kama mtoto wa kiume na kama una kipaji na una discipline, sababu mimi nachogundua kama mimi mwenyewe mimi na discipline ya muziki wangu na na discipline ya vitu vingine. So uwaga naweza nikasema kwamba tunajitahidi kuweka kila kitu sawa. So mimi sitaki ionekane au nitaki kugombana na lebo yangu kwa sababu ndio walezi wangu walionitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. At the same time sitaki wanichafulie jina popote pale na kokote ambapo.
Are you still under that record label?
No, I'm not. Sasa ningekuwa
Then kwa nini okay, exactly. So ukisema sitaki kuchafu, sitaki kuiongelea vibaya record label na nani ambaye ana deal na record label?
Yaani kama kuna vitu bado mnaviweka sawa hivi.
Wewe directly au una mwanasheria ambaye, because lazima uwe na mwanasheria ambaye ana communicate business in a business perspective. Na maana yake wanasema kwa wanakuona kwamba you're not grateful kwa sababu unaenda wewe kama wewe. And so they feel like kwamba tumekusaidia. Lakini when we go to contract wise, if you had a lawyer ambaye anawasiliana na upande mwingine wa pili, it makes sense. Ungekuwa na management ambayo inasema bwana sikiliza, sisi tunaona kama msanii wetu asikilizwi kwenye this side. Sio kwamba ukiona kila msanii nje muone kwamba ana maisha mazuri. Kuna sometimes vitu haviendi sawa, they get to us for a meeting, wanakaa wana solve kwamba hiki kitu hakijakaa sawa, au mimi nadhani tufanye hivi, tukutane hapa katikati.
Wana solve.
You know, wewe inakuweje sasa if you're not in a record deal, why do you still call it kama ni my record label au record label yangu ambao ulikuwa nao? And who was dealing issues kuhusu contract zako? Was it you au kuna mwanasheria au management ambao ulikuwa una deal nao?
Kulikuwa kuna mwanasheria hapo au manager?
I actually have a lawyer. Mimi nina lawyer. Sio kwamba eti mimi ndo naenda kupambana nao, nafanyaje? No, hapana. Hamna communication yoyote ambayo imefanywa direct na label yangu. Tangu siku ya kwanza naonesha nia ya kwamba oya, nataka these things tuanze kuresolve haya mambo, nilimtumia mwanasheria. Na mwanasheria ndo mtu ambaye ana handle everything mpaka sasa hivi. So kuanzia bookings zangu, shows zangu, everything ambacho unataka kukifanya sasa hivi, kwa sababu issues zipo katika legality sasa hivi. So mwanasheria wangu ndo ana handle kila kitu. Na kuna vitu vingine siwezi nikaendelea kuongea kwa sababu unajua I don't know who's listening at this moment and who's taking what note at this moment. So nitamkosea sana mwanasheria wangu kama mimi naye tulikubaliana bwana, we're not going to talk about this thing to this extent.
Yeah.
Itabaki, itakiwa iwe hapo, ishie hapo.
Sawa.
Ai.
Tuko na Louis na hii ni The Industry.
It's Louis again.
Yeah, na kwa hivi sasa unaweza ukatuangalia live kabisa kupitia YouTube channel ya Mjini FM na usisahau kusubscribe. Twende tusikilize ngoma inaitwa Wet.
Ngoma ipi hiyo?
Wet.
Wet. Watu wameloa unajua.
Yaani kama kuna uasha fulani hivi wa Usher Raymond
Au si badi.
Ngoja tucheze hii ngoma.
Hapa WCB wanasikiliza.
Naitwa Wet Confession.
Na Konde Gang.
Kesho sikie mkataba huu hapa. Nane. Ne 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 ne.
Imefanana na Nigeria si nani?
Ade nini? Ne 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 ne.
Na Nigeria si nani? Kuna mtu ameimba.
Ne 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 ne.
Shorty you're my woman, womanly. Romantic.
Oh, mbona mnanichanganya?
Kuna wimbo.
Na kuchanganya nini?
Zinafananaje?
Yani no, Shorty you're my
Yaani
Melody.
woman, womanly.
No money.
asa womanly.
Sijui ni Tiwa, I don't know, somewhere hapo. Tiwa, Patoranking, no, Yemi, somewhere. Yani kuna mtu hapo kati.
Ade nani nani huko bwana?
Adekunle Gold au
Kitu kama hiyo.
Hapana.
something. Shorty you're my woman, womanly.
Oh na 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 money.
Tena ni ya zamani zamani 2015,
Na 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 na
Mpo anakwambia kitu kama hicho.
14, 16. No, there is a song that sounds exactly the same.
Anyway, by the way, mimi ninachokiona ni kwamba tunajaribu kuhama, yani tunajaribu kutoka, tunajaribu kutengeneza muziki fulani hivi. Unajua Louis, mbali na kwamba yeye kwenye mapiano ni mbadi, lakini anakuonyeshea kwamba upande mwingine pia anaweza kufanya vizuri zaidi.
Okay.
By the way, tuna swala la tuzo Louis.
Yeah.
Tuna mziki wako tunauona hapa, kwa sababu kwenye mada yetu hapa tunachokizungumzia kwamba mziki wako je, tobo lake liko wapi?
Tobo lake liko wapi?
Umeelewa?
Yeah.
Tuna tuzo, tuna nini? Louis hatukuoni. Yani what's happening?
Actually mimi sijajua kuna vigezo gani ambavyo vinazingatiwa, kwa sababu lazima kuwa kuna vigezo na masharti. So
Au kufuatilia?
yeah, so, nahisi kwamba kutakuwa labda kuna vigezo na masharti. Sio kwamba sijafuatilia, kwa sababu mwisho wa siku hata ukifuatilia tunaona kuna watu ambao wanafuatilia na hawaweki kwenye categories, na sio kwamba they don't deserve, na si ndio maana nikasema lazima kutakuwa kuna vigezo na masharti. Kuna namna ambavyo wao wanaangalia. Mimi siwezi nikajudge sababu sijui wakikaa chini wanaangalia nini. So at the end of the day nikiwa najua kwamba okay, hivi ndio vigezo hapa sasa, naweza sasa nikaanza kujudge na kuweka points zangu. You get it?
Bwana, Suzeto kuwepo kuna mwanamuziki anaitwa YJ Kiboko.
Yeah.
Okay.
Bigi bigi hivi yuko kwa T-Touch pale. Jamaa alinipigia simu akiuliza Bwana, hivi tuzo mchakato unaanza lini?
Yeah.
Yaani hapo hadi majina ya wale wanao yashatoka, yani
Yashatoka.
Nominations.
my nominations tayari, yani anauliza wanaanza, nikamwambia wewe. Yaani ni kesi kwanza ananitania.
Yeah, alikuwa hajui.
Nikamwambia alikuwa hajui na kiukweli aliniambia alikuwa haelewi chochote kwa sababu pia hakuwa Tanzania na alikuwa fuatilii
Alewi chochote.
Oh, okay.
huko alikokuwa. Na ilimuuma kwa sana, anasema alitaka
Yeah.
Ashiriki, okay.
apply na nini nini. So ndio hiki ninachokiona pia kwamba Louis yeye vigezo na masharti pia
Fahamu.
Hajavijua.
alikuwa bado hajavijua vya hizi tuzo. Kwa hiyo hawezi ongea kwa sababu afanye nini?
Ajui.
Hajui.
Alafu mimi nafikiri kila msanii angeifollow page ya Basata. Unajua Basata ina followers wa kuchekesha.
For me naweza nikasema kwamba sio issue sio kufollow. I think hata kuna namna, unajua hata hizi tuzo kuna namna heshima fulani hazipewi. Unaweza kuona kuna msanii labda the way anavyoichukulia, kwa sababu it depends. Sasa mimi nataka nijue kitu kimoja. Hizi tuzo ni serikali ina push hili jambo kwa ajili ya wasanii waweze kunufaika kwa namna moja ama nyingine, kuipa heshima kila mtu anachofanya. Huwezi ukaamka kama msanii ambaye ni kioo cha jamii. Kuna wasanii wadogo ambao wanakuangalia, unaweka kwenye, una post kabisa, unasema, yani unajua vile unaongea bwana, hizi tuzo haziwezekani. Sasa wewe kama wewe unamjengea nini yule dogo ambaye yupo mtaani naye anatamani siku aje kuwa kama wewe? Mwisho wa siku na mimi nikae nikiangalia na mbona kama kweli. Unajua sometimes mtu ukidis kitu ukiona labda mtu akitokea, mbona huyu jamaa, mbona kama kitu chake kipo kama, afu kiangalia mbona kama kweli kitu chake kipo.
Waka kaongea point.
Si umeelewa?
Watu wa
Kwa hiyo sometimes kama msanii, sisi kama wasanii ndio tunatakiwa tu, kwa sababu mimi sikufichi.
yeah.
Hii mambo ya kuongea tuzo zimefanya sisi kwenye categories, msanii kama msanii ushajua kama wewe umeshakaa muda mrefu, you don't even have to say anything about it.
Yeah.
Wewe mwisho wa siku wewe focus, fanya mambo yako, msanii tulia, acha tuzo ziwekwe, mtu kipoke kosa, kwa sababu inaonekana kabisa wewe uko desperate, yani kwamba wewe bado unafikiria tuzo za ndani za Tanzania. Mimi ndio kitu ambacho mimi kinaweka okay fine, tuzo za kwetu inaweza kutupa sisi heshima fine, lakini wewe msanii mkubwa upo kwenye game 10 years, huwezi ukakaa tunaanza kupost tuzo zimefanya fanya.
Una hamu nazo.
You don't have, wewe unataka kupambana na kina Wizkid sasa hivi.
Yaani usiziongelee hata kwa negative yani.
Yaani wewe ukiwekwa onesha kwamba okay jamani, tuzo hizi zinatakiwa ziende. Ukikosa jamani tuzo hizi, mwisho wa siku sisi tunakuangalia wewe.
Yeah.
Mimi nikikuangalia nikiona diss tuzo, mimi unafikiri mwisho wa siku mimi nitazipenda za tuzo? Siwezi nikazipenda. Unaona kama brokers diss itafu mimi namkubali yeye, inakuwaje?
Kwa hiyo inawezekana Louis aliangalia Insta story ya Mbosso.
Sasa Louis, ikitokea kwa wao wataweka kwenye category gani? Sababu sijaona category yako
Na
Ndio bongo
ya Afro what? Amesemaje?
maana nasemaje?
flavor.
Ndio maana nasemaje?
Eh?
Sijajua. Ndio maana kuna vigezo na nini na
Na masharti.
Mashariki.
masharti.
Unaongea na mmoja wa representatives hapa.
Tuma kutoka Tuma.
Mimi niko Tuma.
Tuma, lakini una ushirikiano
Tanzania.
By the way,
na BASATA.
Mimi mwenyewe nipo Tuma.
Louis ni mwanachama Tuma.
Mimi mwenyewe nipo, mimi ni mwanachama wa Tuma.
Ndio nasema wewe unasema
Niliyesajiliwa
Uko hai.
genre yako ni Afro Bongo.
hai Afro Bongo.
Mna Afro Bongo kwenye
Afro Bongo kwenye tuzo hakuna, kuna Bongo Flavor.
Hamna, kuna Bongo Flavor.
kwa ina maana kwamba mpaka hapo Louis hayupo kwenye categories. Hawezi kushiriki kwa sababu aina yake ya mziki haipo kwenye
Yeye anaweza kaingia kama Bongo Flavor.
Kwa unajua hata Afrobeat tunaizungumzia hiyo ambayo ina wa Nigeria wanapiga wanatamba nayo huko.
categories.
Sisi unajua bado hatujaitambua.
Yes, sasa ndio hivyo sasa. Kwa hiyo kama mtu kama Louis anakaa pembeni kidogo.
Ehe, kwa kwangu mimi kukaa pembeni mimi hainiumizi, kwa sababu mwisho wa siku sasa nisema jamani kabisa nianze kufanya vitu ambavyo nitapewa tuzo Tanzania. Sio kwamba eti nachukulia poa tuzo, hapana. Tuzo zetu ni za kutupa sisi heshima ndani, kwamba mtu akija kaangalia bwana Louis una tuzo kwenu, wanakujua kama nani. Mimi sina hizo category. Kuna wasanii paka kwenye bao wanataka kabisa bana award winning nini nini vitu kama vile. Mimi sina hiyo.
Yeah.
Mimi nina platinum selling Sell Selema.
Selema, yeah.
Mimi nataka nijidirect ikitokea kwamba jamani kabisa tuanze kwa consider na wasanii ambao nje wanasikizwa sana. Umeelewa? Kwa sababu kuna ngoma kama ya nani Bavokali.
Yeah.
Ngoma yake imeenda sana.
Commando, yeah.
Tunafanyaje hili jambo mwakani tuwe na wale wasanii ambao wame break through vibaya nje. Unajua lazima kuwe na hiyo at least mtu akiona kuna tuzo ya hivi. Mimi next time nikikaa chini naanza kutunga magoma yale itani motivate nipate tuzo ya aina ile.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
So tukianza kufikiria kwamba ngoma ipi bora ya mwaka Tanzania, tunajuaje kama si ngoma bora? Sababu sometimes ngoma zinapigwa redioni ni noma, sometimes ukija TikTok ni noma. Sasa tunajuaje kama ni ngoma bora?
Okay.
At least mimi nikikaa nikasema bwana ngoma iliyotusua sana nje category ikiwa kama hivyo. Nitasema kabisa bwana ile ya mavokali noma, bwana ile Selema ile noma.
Ile goma ile.
Yeah.
Kwa hapo mtu hataki kosa bwana, mimi hapa naweza nikalalamika sasa. Ah bwana haiwezekani bwana.
Kwa hiyo
Hivi
Unaelewa?
mbwa watu wa academy wana tabu yani. Mungu anawaona.
Bwana, yani Mungu anaona.
Mungu anawaona.
Sasa kila mwanamuziki anaibuka na aina yake ya muziki. Tuzo zitakuwa ni 400,000.
Yaani kuna mchongo redioni ni noma, TikTok ni noma.
TikTok ni noma. Sasa ogopa,
Sasa imagine
alafu kuna mtaani.
kuna mtaani.
Alafu kuna mtaani.
kuna street sasa.
Alafu unatoka tuna ya kwako.
Kuna harusini.
Kuna
Hivi Louis, ulivyokuwa unatengeneza wimbo wa Wet, targeted audience walikuwa ni kina nani?
Watu wazima, yani adult. Nikisema adult namaanisha kwamba wale ambao wana wapenzi, wale ambao wanaelewa hiyo maana ya wet. Mshaelewa? Yani kwa mfano ukisikiza wet unaelewa, yani direct sio za kuelezea. Unaelewa sasa bwana wet hii bwana la ni kipengele fulani. So mi target yangu ni ile adult. Watu ambao ni kwa miaka 18 na kuendelea. Serikali ambayo inatambua kwamba hawa ni watu wazima. Ndio target yangu.
Kina Soggy Doggy.
Bana. Na ndevu zetu.
Kwa hiyo okay.
Kwa hiyo Sogi
By the way,
Time.
tukikumwagia bia unakuwa wet.
hapana. Tuna dakika 7 hapa. Na hizi dakika 7 inabidi tuzitumie vizuri sana.
Kabisa kabisa.
Ungekuwa ndio mwandaaji wa tuzo za Tanzania hizi ambazo zipo, kipi ambacho ungekiondoa na kipi ambacho ungekiongeza?
Mimi binafsi ningejaribu kuziweka tuzo kwa ajili ya kuweza kuvutia hata wasanii wa nje waweze kushiriki. Let's say Nigeria wana ile kitu kinaitwa Headies. Ile ni kwa ajili ya Nigerians ambao wako kule. Ukiangalia tuzo unasema bwana kweli hapa, japokuwa ndio we will never be perfect, unajua hata kama tuseme tunakaa vikao matume yanaundwa, hatuwezi kuwa perfect. Talipa mimi tuzo, Rayvanny atasema ah, amempa Louis tuzo wakati mimi ndo magoma kuliko Louis kaja juzi, unajua inaweza ikatokea hivyo. So mimi kama ningekuwa mimi ndo mwandaji wa tuzo, cha kwanza kabisa I would have done a research ambao mimi binafsi naiona kabisa hii research ambayo mimi naifanya nikija kuianzisha, hata kama ikija na mapungufu itakuwa na mapungufu madogo sana. Research ambayo siwezi kuweka category, let's say namweka msanii kama Diamond Platnumz, alafu at the same category namweka Dayo. Tumeshaelewa eti nyimbo bora ya mwaka, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Tumeshaelewa. Diamond Platnumz huwezi kumweka na Dayo.
Ngoja. Tulibishana na nani? Na Mgenge. Mgenge alikuwa yeye yuko huo upande wa Lui, lakini wafanyakazi wa Mjini FM kama 6 hivi tulikomana upande tofauti.
Walui.
Brother, hata kama Soge na miaka 30 kwenye game anafanya muziki huo huo anaofanya Lui, hiyo ni nani? Ni fair game. Yani ni sawa sawa Simba na Yanga, si ni timu za mipira hizo? Zimeanza way back huko 50 kwa usi.
Chini. Afu EF.
Sawa. EF imekuja juzi na wako ligi moja. Ndio maana yake sasa, si watu wanagombania.
Kwa hapo mshindi apewe.
Mshindi apewe.
Sio tukupe, sio tumpe Simba.
Kwangu mimi ni kitu kimoja, sawa? Kwa sababu mwisho wa siku hizi tuzo zinavyoangaliwa, kwa mfano kama let's say mimi ndo Simba sasa, afu wewe ndo Dayo. Tumeweka meza moja hapa, tunashindanishwa eti bwana ngoma yako mimi ngoma yangu ndo noma, unafikiri mimi kama Simba let's say, au sio? Wewe umekuwa inspired na mimi. Mimi nilitakiwa niweke katika category zangu na tuzo zangu Ndio maana wenzetu kule wana tuzo za heshima.
Tofauti.
You get it? Bwana tunakupa tuzo hii ya heshima, tunatambua. Sio kama tumekunyima, tunakutambua. Lakini tunamchukua Dayo, Louis, tunashindanisha madogo.
Hao ndo tunaondoka nao.
Hao ndo tunaondoka nao. Sababu mwisho wa siku, let's say ukimweka Dayo na Diamond, Diamond atachukua au Dayo atachukua, inakuwaje? Sababu Diamond ana mashabiki. Unamtengeneza nini Dayo? Unaelewa? Kwa sababu Watanzania hawana elimu hiyo kwamba oya hii umeona kama hivyo ulivyoongea hivyo. Watanzania hawana hiyo notion. Wanajua kwamba bwana hizi dharau haiwezekani.
Kwamba aliyechukua ndo mshindi.
Kwa hiyo mwisho wa siku wataanza kumdharau. Mwisho wa siku
Mimi I disagree.
You disagree in what way?
Kabisa. Kwa sababu Diamond anaweza akawa ni mkubwa. Sio anaweza, ni mkubwa. Same as Kiba, same as kina Harmonize and the A-list. Akija mtu kama Dayo aka break through kama an upcoming artist. Tuseme mwaka huu, mwaka jana ame break through kama upcoming artist. That means next year anakuwa ni msanii anaingia katika ile group la wasanii. Mtu kama Marioo. Uwezi ukasema kwamba uwezi ukamweka category moja Simba na Marioo au na Dayo. What if, listen, tukija kwenye category ya best song of the year. Supposedly Diamond akatoa wimbo tuseme Zuena. And it's not the best song of the year. Listen, ametoa record lakini haijafika katika levels za kuwa the best song of the year. And then una mtu kama Marioo ambaye ana DX ambaye imeweza kufika, imefunika streams, imefunika usema records and whatever. Huwezi ukaniambia kwamba tutaacha kumpa Marioo au Dayo because
Kwa sababu yuko na
Okay. Ndo elimu, ndo Louis akasema elimu.
Diamond Platnumz is in the category.
Elimu.
Point yangu iko hivi. Let's say umeona hizi awards za MTV. Mshaelewa? Zile ni biashara za watu. Sasa inabidi niingie deep. Zile ni biashara za watu.
Mimi naunda kitu kama MTV, nataka MTV yangu iende forever, like for life. Ushanielewa? Nikiweka category zangu lazima nichague wasanii wangu best ili mwisho wa siku nikimpa tuzo Burna Boy, tuzo yangu itaheshimika. Nikimweka category moja Burna Boy, nikamweka Koffi, nikamweka sijui Rema na nani, afu nikampa Rema, tuzo zangu hazitoheshimika. Kwa sababu gani? It is business. Lazima nitafute namna nimpe nani? Burna Boy.
Burna Boy.
Ndio maana unaona tuzo nyingi sana. Haimaanishi kwamba Diamond hafiki kwenye zile level za tuzo. Akiwekwa, you see what's happening. Tumeshaelewa. Wanapewa wale wa Nigeria kwa sababu gani? That's where the money is. That's where the market is. Wao wanachokiangalia ni kile kikubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku hata sisi kwetu, ndio maana ingekuwa mimi ndio naongeza tuzo. It depends sasa mimi nataka tuzo ziende wapi. Kama nataka tuzo ni fresh tu watu kwamba fresh Marioo una deserve, Louis una deserve, fine, nafanya hivyo. Lakini in a business wise ndio maana hawa ndio maana hizi kampuni, let's say Warner, whatever whatever, hawa ndo wao ambao wanadili na tuzo. So umeshaelewa?
Yeah.
Wewe upo kwenye lebo yangu, mimi mwisho wa siku nitakupa wewe ili mwisho wa siku biashara yangu iende ikue. Nikikupa wewe Grammy sasa hivi, ina maana price zako za show zitapanda. Umeshanipata? Kila kitu chako kitapanda.
Yeah.
Siwezi nikaenda nikampa mdogo mmoja kutoka Jamaica kwa sababu nyimbo yake imeenda imehit. Nikimpa udogo nafaidika nini mimi mwisho wa siku? So kuna system ambazo ziko nyuma.
Hakuna biashara.
Kwa hiyo ndio maana mimi point yangu ningetaka tu iweke shallow shallow, lakini mwisho wa siku bora tu nikune nidumbukie sasa ndani.
Yeah.
Kwa sababu ni biashara. Let's say okay fine, tuzo ziko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, nimempa Marioo leo. Fine. Kutoka mwaka ujao nitampa fulani, nitampa fulani, tuzo zitakuwa noma.
Sio utampa, but that's what they deserve.
They deserve,
If Diamond for the next 3 years ataweza kutoa record to record to record, atapata hizo tuzo hata kama ni 20.
Let me tell you something. This business is a dark business. Ni kitu kimoja ambacho yes, it is dark.
I know it is dark.
So unapotafuta ule sympathy kwamba it has to look this way, this is right, it is never being right.
Sasa now Louis, unasahau kwamba kuna aina tofauti za awards. You have Grammys, you have MTV, you have BET, you have Emma Awards, you have AMA Awards, Billboard Awards. Hizi zote kama ulivyosema zinakuwa handled na baadhi ya record labels au baadhi ya the rich gang, right? Ambao this rich people handle these awards. Unasahau pia kwamba kunakuwa kuna voting, fan voting awards ambazo zinakuwa live streamed, right? Kwa wewe kama mashabiki wako, it's not just about a dark business. Lakini ikija kwenye upande pia wa mashabiki, ina depend na fan base yako how big it is. Kama wewe Louis una mashabiki wengi kuliko Diamond, it doesn't matter how Diamond, how rich he is, he's still gonna lose. You understand? And the person who deserves to get it will deserve to get it. Now, kuna record labels, right? If your record label ni record label kubwa, obviously the money is big. Ukitoa ile hela ndefu, obviously msanii wako atapata regardless. So inaweza kawa Dayo akaonekana msanii mdogo sana, right? And then Diamond akaonekana ni msanii mkubwa. But the management that is pushing Marioo or that is pushing Dayo ni kubwa kuliko management ambayo inamhandle Diamond Platnumz. Hao watu wakipeleka check ambayo ni ndefu kuliko hata Diamond Platnumz, no matter what you say, atapata Dayo because kuna watu ambao wana backup. Kumbuka kwenye industry kuna watu ambao wana handle industry, kuna gatekeepers hapa, kuna ma CEOs ambao mimi na wewe hatuwafahamu na wengine tunawafahamu. Ukienda tuseme Dayo au tuseme Diamond Platnumz ameenda tofauti na CEO wa Warner, ameenda tofauti na CEO labda wa Billboard, ameenda tofauti na CEO useme wa Emmy Awards au wa whatever.
Wherever, yeah.
Akienda tofauti na hawa watu, na hawa watu ambao wanashikilia hizi record, hizi awards, wanapokaa kwa mezani, jina la Diamond linaweza likaweka, lakini huyu jamaa hatapata tuzo. If it's Marioo, we better give, yani watasema ni bora tumpe Marioo au Dayo kuliko kumpa nani?
Yeah.
Bwana, ni bora tumpe Daboy.
Mondi.
Sasa hiyo zetu tunazungumzia nje ya Tanzania ambao wenzetu, yeah.
Sasa it's all different. No, because nilikuwa naungana naye, yani alivyokuwa anasema kwamba yani kwenye It's a dark business, yes.
It's a dark business. Of course.
Lakini sasa ukija kwa Tanzania sisi imekuwa tofauti because tunataka ku please watu. We're trying to please au yule
Sisi ni BASATA.
We can
aliyeleta ndo tumeleta.
BASATA.
never please a Tanzanian. So mshanielewa niambia kitu moja.
Not a Tanzanian, anybody in the world.
Yaani wewe ukimpa leo ukamnyima Diamond.
Ushaelewa? Yaani issue ni moja, issue ni moja, issue ni moja. Diamond Platnumz ametengeneza mashabiki wake for over 12 years.
Yes, exactly.
So umeshanielewa? You can never hawa mashabiki unaona wote wa Marioo wapo wanatoka kwa Diamond.
Kabisa.
Ni kutoka kwa, yeah.
Mashabiki unaona kwangu mimi wote wanatoka kwa Diamond. Umeshaelewa?
Yeah.
Ikitokea leo mimi hapa nimetoka na Diamond, Diamond wewe hujui kitu ambacho unaimba sasa hivi. Unafikiri inakuwaje? Kuna watu ambao wata comment wafu dogo siku hizi. Umeshaelewa? So those kind of people.
Lakini kuna watu ambao hapa watakusupport pia.
Umeshaelewa? Ndio maana sasa hivi unachokiona mimi nicho observe kwenye hizi tuzo ni kwamba hawaweki zile big names. Wanataka watu waanze kuzoea small names. Umeshaelewa? That thing will take years.
Yeah.
Haiwezi ka work.
Umeshaelewa? It won't work. Get it.
Tuwapeni heshima wanaostahili.
Jamani,
You get it?
Diamond deserves it. Let's give it to him.
mimi naomba nifunge hiki kikao. Kikao kilikuwa kizuri sana kiukweli. Louis Natamani baada ya muda kidogo tuwe tena hapa, labda kwa dakika moja tu.
For real.
Nimefurahi pia tuna mtu kutoka Brazil anaitwa Alindo Mateas.
Mateas.
Nadhani yeye
Amesemaje? Soma hiyo lugha iliyoandika hapo.
Brazil salve, alafu kaandika tena hi. Ona simuelewi. Lakini pia Kavindi official kutoka Mwanza. Yeye tulikuwa naye, lakini Jaco tulikuwa naye pia, Samuel Mswahili tulikuwa naye pia. Mambo ni mengi jamani, lakini muda ni mchache.
So many.
Hawasemi chochote?
Malulu Junior tulikuwa naye pia, maana ukisema tusome chochote hapa itakuwa ni shigidi shida.
Hi, Malulu.
Itakuwa ni tabu.
Anyway, neno la mwisho ambalo ungependa mashabiki wako walijue, alafu ndio tunakuwa tumefunga.
Tumemalizana.
Mimi ningependa mashabiki wangu wapende na waende kufuatilia mziki wangu, kwa sababu mimi nachotaka kukifanya ni kuweza ku break through kutoka Tanzania kwenda ku make it happen huko nje. As I said, it's a dark business. Kwa hiyo mwisho wa siku nyinyi mashabiki zangu ndio ambao mtanipa ni torches za kuweza kuenda huko mbele. Torches zenu ni kwamba mnafanyaje sasa? Ndio mnaenda kwenye platform zangu, sikiza nyimbo zangu, share na nini, ni follow pale kwenye page na nini, tuendelee kusupport muziki wetu. Mimi ni kijana Tanzania ambaye nimefanya makubwa. The first Tanzanian young artist ambaye sina hata miaka 3 nimeweza kupiga nyimbo yangu imeweza kwenda mbali zaidi kuliko Mtanzania yoyote tangu the country ianze. That's the first thing. Najivunia kwa hilo kitu na napenda tuendelee kusupport hicho, sio kwa sababu najivunia, ni kwa sababu nataka na vijana wengine wachukue hiyo trend tuondoke. That's it. So support the music, bad boy, you know.
It's Louis again. Ambaye amemlipa Istukizi hela nyingi sana.
Yule ni Kinoma noma. Anaitwa Kamishna.
Yo, da boy hapa.
Yeah, Suzette Mackenzie.
Yes, sir.
Suzette hajakubaliana.
Yani ana Hakuna namna.
Lakini hakuna namna. Tutakupa tuzo ili unyamaze.
No, wala. Mimi nimekubaliana naye. Ni ile tu kuwa na ideas tofauti.
Sawa.
Oya, kutoka Kings.
Yeah.
Ali Kiba Kituga, Abdu Kiba.
La, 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 la.
Tommy Flavour. La la la.
Oya, unajua unakumbuka ile mfalme la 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 la. Mpo unasema unaijua?
Unanichosha.
Oya, usiku mwema jamani.
Kesho ni siku pia.
Good night, everybody.
Yeah.